Tanzania na Marekani zimesaini makubaliano ya sekta ya afya ya dola bilioni 3.1. Makubaliano haya yanakuja ikiwa ni mpango wa mkakati wa Marekani kwanza katika sekta ya afya ujulikanao kama America First Global Health Strategy. Makubaliano kama haya yamekumbwa na mapingamizi makubwa katika baadhi ya nchi za Afrika, wakidai kuhusu kutumika kwa taarifa binafsi na masuala ya madini. Zambia wamekataa makubaliano hayo wakidai kuwa wanashurutishwa kuunganisha mpango huo wa afya na makubaliano ya madini. Kwa upande wa Kenya, Mahakama Kuu ilisimamisha kwa muda utekelezaji wa kipengele cha makubaliano hayo, wakitaka kipengele kilichohusu ushirikishaji wa taarifa za afya kuondolewa. Kesi ilifunguliwa na wanaharakati wakidai kuwa kuna hatari kwa faragha ya taarifa za wananchi. Hata hivyo, Waziri wa Afya nchini Tanzania amesema makubaliano haya hayatahusisha kupeleka sampuli za maabara nchini Marekani kwa ajili ya uchunguzi.
Kwamba tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu, na katika mazungumzo hayo tumekubaliana kwamba hatutakuwa na makubaliano ya kubadilishana specimen, kwa Kiswahili fasaha tunahitaji sampuli, baina ya nchi zetu zote mbili.
Katika makubaliano hayo, Nigeria inashika nafasi ya kwanza kwa kiasi cha dola bilioni 5.1 ikifuatiwa na Tanzania dola bilioni 3.1. Marekani itatoa dola bilioni 1.3 ikiwa itapitishwa na bunge la Congress, na Tanzania itatoa dola bilioni 1.8 katika kipindi cha miaka 5. Makubaliano hayo pia yanalenga kuendeleza na kudumisha mtandao wa maabara uliounganishwa unaoweza kufanya kazi kwa pamoja na ulioboreshwa katika ngazi mbalimbali za mfumo wa afya ili uweze kufikia viwango vilivyowekwa na mfumo wa 717 wa kugundua na kukabiliana na milipuko ya magonjwa. Kwa mujibu wa mfumo huo, mlipuko unaoshukiwa unapaswa kugunduliwa ndani ya siku 7. Vituo vya afya nchini Tanzania vitapaswa kuripoti kwa mamlaka za afya ya umma ndani ya siku 1 na hatua madhubuti za kukabiliana nao zichukuliwe ndani ya siku 7. Marekani inasema lengo ni kusaidia nchi kama Tanzania kujenga mifumo ya afya inayojitegemea kwa kuongeza uwekezaji wa ndani. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa afya ya umma na sheria za kimataifa wanasema baadhi ya makubaliano ya aina hii katika nchi nyingine za Afrika yameibua mjadala kuhusu ulinzi wa taarifa za afya, usimamizi wa sampuli za maabara na mamlaka ya nchi katika kusimamia rasilimali zake za kisayansi. Kwa sasa utekelezaji wa makubaliano haya ndio utakaobainisha mafanikio yake. Swali litakuwa si tu kama yataongeza fedha za sekta ya afya, bali pia kama yataimarisha uwezo wa Tanzania kujitegemea, kulinda taarifa za afya za wananchi na kuhakikisha ushirikiano huu unawanufaisha Watanzania kwa muda mrefu.